Mtazamaji, na hatma ya mpango wa Kenya wa kukomesha matumizi ya kawi inayotokana na visukumo ifikapo mwaka 2020 umekumbwa na misukosuko. Hii ni kutokana na uhaba wa fedha kufuatia kujiondoa
kwa baadhi ya wafadhili na washirika wa maendeleo. Kwa taarifa hii na nyinginezo, ufuatao ni mkusanyiko wetu wa biashara.
Licha ya hatua kubwa zilizopigwa kuafiki matumizi ya kawi isiyochafua mazingira, ambapo 90% ya umeme humu nchini ni kawi endelevu, mpito wa kuafikia mfumo unaozingatia mazingira kikamilifu bado zinakumbwa na changamoto. Wataalam wa masuala ya mabadiliko ya hali ya hewa wanatahadharisha kwamba ipo haja ya kubadili mtazamo ili kufanikisha mpango huo.
Government can be able to transition through advocating or signing for grant-based mechanisms instead of loans, because grant systems will not lead us to more debts.
Na mwishowe, wakazi wa kaunti ya Isiolo wameanza kukumbatia kilimo kando na shughuli za ufugaji kufuatia uzinduzi wa mradi wa maji. Mradi huo uliofadhiliwa na wakfu wa Northern Rangelands kwa ushirikiano na serikali ya kaunti na mpango wa Kenya Ranger unatarajiwa kuwezesha jamii kuchanganya kilimo na ufugaji na hivyo kuboresha lishe na utoshelevu wa vyakula.
It is very important for us as European Union that Kenya as a whole can be sustainable.
Nduta Mokami, Darubini.